Maisha ya leo yanataka uaminifu wa viwango vya juu. Nielewe, maisha ya leo ili uyafurahie, ili uyapende, ili uyaishi kwa amani, yanahitaji uwe mwaminifu kwa viwango vya hali ya juu sana.
Amen.
Uaminifu ndio unatunza thamani yako wewe, na uaminifu ndio unatunza baraka zako wewe, na uaminifu ndio unatunza heshima yako wewe, na uaminifu ndio unaweza kutunza ndoa yako na mahusiano yako.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Na usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kuwa mwaminifu. Uaminifu unaanza kwa kitu kidogo. Kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa kidogo, kwa kikubwa hicho utakuwa mwaminifu?
Hapana.
Hebu sema mtoto mzuri, sema ni hapana.
Hapana.
Uaminifu ni tunda linalobeba baraka na uthamani wa kitu au wa mtu. Hauwezi kufanikiwa kama wewe hauna uaminifu ndani yako.
Amen.
Hauwezi kuishi kwenye ndoa kama wewe hauna uaminifu ndani yako.
Amen.
Usipokuwa na uaminifu hata kidogo, hata ukipewa kikubwa hautakuwa mwaminifu kwenye maisha yako.
Amina.
Usipokuwa mwaminifu hata kwa majirani zako, utakuwa ni fedheha, utakuwa ni kituko, utakuwa ni hauna thamani. Maana thamani yako inatengenezwa kwa uaminifu. Usipokuwa mwaminifu kwa watoto wako, ukawapenda, ukawa mkweli, kama nilivyosema, uaminifu ni baraka, ni tunda la baraka, ni tunda la heshima. Lakini uaminifu usipokuwepo hata kwa watoto wako, siku moja watakudharau, utaongea hawatakusikia chochote.
Amen.
Kuna mtu analaumu, watoto wangu hawanijali, hawanisikii, hawana upendo na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuwahi kuwa mwaminifu kwao. Ulikuwa ni muongo muongo. Unataka wakupende mtu muongo muongo?
Amina.
Ukiona watoto wako wanakupenda, hata unasafiri unarudi, wanakuja wanakukimbilia, wanakupokea, elewa kwamba lile tunda la uaminifu liko ndani yako.
Amina. Yes.
Uaminifu unaongeza thamani ya mtu mwenyewe.
Amina.
Mtoto wa Mungu, uaminifu ni tunda. Unaweza kuona unachelewa kwenye mambo yako, unashindwa kufikia hatua nzuri kwenye mipango yako, ni kwa sababu ya uaminifu. Sio mwaminifu wewe. Kuna mtu sio mwaminifu hata kwa mke wake, hata kwa mme wake. Usipokuwa mwaminifu kwa mme wako, utajuta, utalaumu watu, utaona mtumishi hana nguvu ya Mungu. Usipokuwa mwaminifu kwa mke wako, utalaumu mke wako sana, utalaumu wazazi waliomzaa, utalaumu mahali alikotoka, utalaumu hata na ukoo alikotoka huyo mwanamke. Kwa sababu wewe ambaye sio mwaminifu unaweza kumwona mwenzako ni mbaya, kumbe sababu ni wewe.
Amina. Yes.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Uaminifu sio maneno tu, wala sio hisia. Mwambie mwenzako, uaminifu sio hisia wala sio maneno tu. Mama Jia, umeelewa? Mwambie mwenzako, uaminifu sio maneno tu wala sio hisia.
Uaminifu wa hisia tu, uaminifu wa maneno tu, lakini ule uaminifu wa ndani wa dhati hana. Alafu mtu kama huyo anataka nifanikiwe, nataka niwe na mume mzuri, nataka niwe na mume mwenye pesa, nataka niwe na watoto wazuri, nataka watoto sijui wafanye kitu gani, nataka no. Haiwezekani. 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 Hata uchote maji baharini upeleke ndani, haiwezekani. Kama hauna uaminifu ndani yako wa dhati wa kweli, haitawezekana ueleweke popote. Hautalazimisha ueleweke kwenye familia yako.
Amina.
Hautalazimisha ueleweke kwa bosi wako.
Amen.
Hautalazimisha ueleweke ukweni.
Amina.
Hauna uaminifu, biashara yako imeisha.
Amen.
Inuka juu, tafuta watu watano, mwambie uaminifu ndio kila kitu. Wewe, ningekuwa ni mimi ningesimama juu nikatafuta watu watano nikawaambia uaminifu sio maneno wala hisia. Mtoto wa Mungu, nisikilize vizuri. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kuwa Usipokuwa mwaminifu kuwahi ibadani, je, ukiponywa magonjwa wewe?
mwaminifu.
Hebu kamata sikio la jirani yako. Je, ukiponywa magonjwa wewe, si utakuwa ni kituko? Kama unashindwa kuwa mwaminifu tu hata kwa kidogo, bado hujaponywa, bado hujatendewa, bado hujaanza kuwa mfanyabiashara mkubwa, bado hujaoa mwanamke huyo, bado hujaolewa, halafu ibadani unakuwa sio mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa hauwezi. Hauwezi. Hauna uaminifu, unakaa pembeni. Wanaenda watu ambao ni waaminifu, watu ambao wameshakubali Bwana ni mwokozi wa maisha yao, watu waliobeba utii wa Bwana wao. Bwana. Kuna watu mtachelewa sana kufika kwenye malengo yenu kwa sababu ya jambo dogo tu linaloitwa uaminifu. Na uaminifu mzuri ni ule wa namna hii. Ni hata kama ukiwa kwenye majaribu, ni kama hata huoni mwisho wako ukoje, ni kama hata hujaona jibu lolote, uwe mwaminifu. Huo ndio uaminifu Mungu anautafuta. Hata kama hujatendewa chochote, wewe endelea kuwa mwaminifu tu. Hata kama majibu yamechelewa, onyesha uaminifu wako mpaka watu wakushangae. Najua upo kwenye dunia yenye maneno mengi ya kukatisha tamaa, uko kwenye dunia isiyokuwa na huruma, uko kwenye dunia isiyokuwa na mchezo. Hata kama jibu lako lichelewe, onyesha kuwa na uaminifu ndani yako. Hata usione mwisho wako ni nini, simama kwenye msimamo wako wa wewe kuwa mwaminifu.
Amina.
Alafu uone uaminifu unatakiwa kuufanya kuwa ni tabia ya kila siku kwenye maisha yako. Yaani uaminifu ufanye kuwa ni tabia yako ya kila siku, sio ya mpaka usaidiwe, sio ya mpaka usifiwe, sio mpaka ya uambiwe wewe ni mzuri. Wewe unatakiwa uwe mwaminifu, hata neno lolote jema lisitoke kinywani mwa watu. Wewe unatakiwa uwe mwaminifu tu, ni tabia ya kila siku. Wewe unasubiria mpaka upate utajiri alafu ndio uwe mwaminifu? Wewe bwana, acha. Acha. Eti nikitendewa muujiza ndipo uaminifu wangu utaonekana. Nisikize vizuri. Uaminifu uko hivi: hata watu wasikuone kwa macho, hata wasikuone kwa macho kwamba wewe ni mwaminifu, wewe endelea kuchochea wewe uaminifu tu, vitajitenga maji na mafuta.
Amen.
Wewe unasubiri mpaka mtu aje akwambie wewe rafiki yangu ni mwaminifu sana, utachelewa. Utachelewa. Unasubiri neno la mtu, neno la mume wako, la mke wako, la watoto, neno la ukoo wako, neno la wafanyabiashara wenzako, neno la majirani zako, Unasubiri mpaka wakuambie kwamba wewe ni mwaminifu. Uaminifu uko namna hii, mtoto wa Bwana. Hata wasipouona kwa macho yao wao, wewe unaelewa uaminifu ulionao. Uaminifu haupimwi kwa macho ya watu.
Amina.
Kuna watu nataka nione leo Mungu anapokea mahitaji yao.
Amen.
Kuna watu nataka nione Mungu anajibu maisha yao.
Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Uaminifu haupimwi kwa macho ya mwanadamu. Umenielewa? Umenielewa? Hata macho ya wanadamu ya kuangalie, ya kuone wewe sio mwaminifu, lakini wewe unajua kwenye nafsi yako uaminifu ulioubeba ni wa milele na ni wa hatua kubwa kubwa kubwa.
Amina.
Mtu aliye mwaminifu hasubiri mpaka asifiwe, mpaka mtu amsifu. Na wewe uliopo kwenye ndoa, uaminifu wako sio mpaka mume akusifu au mke akusifu. Wewe unatakiwa kubeba uaminifu usioisha kwa haraka. Unatakiwa ubebe uaminifu wa kudumu.
Amen.
Uaminifu mzuri ni ule hata kama unapita kwenye majaribu hauachii uaminifu wako. Hata kama wameua mtoto, wameua mume, wameua nani, wameua rafiki, kama wewe uko mahali hapo ukiwa mwaminifu, inawezekana ndio maana Mungu amekuacha ili wewe uje uwe mtetezi kwa ajili ya huyo aliyechukuliwa, kwa ajili ya huyo aliyebebwa, kwa ajili ya huyo aliyekataliwa.
Amina.
Nenda uwe mwaminifu kuanzia leo.
Amina Baba. Yes.
Nisikize vizuri. Hata Mungu haangalii utajiri wa mtu anapotaka kukusaidia, wala haangalii umaskini wa mtu anapotaka kukusaidia. Mungu anapotaka kukutoa sehemu mbaya, haangalii kama wewe ni maskini, haangalii kama wewe ni mtu na tabu, haangalii kama wewe una magari, una majumba, anaangalia uaminifu ndani yako.
Amina.
Kama unakuja hapa eti wewe ni maskini, Mungu atakuhurumia. Ngo, hebu fanya hivi, ngo. Ngo. Haipo hivyo. Haipo. Wewe una mateso utabaki nayo. Una shida utabaki nazo. Una laana itakutafuna hadi pua. Lakini kama una uaminifu ndani yako, hiyo shida itaondoka yenyewe.
Amina.
Hayo mapito yataondoka menyewe.
Amina.
Hiyo laana itapigwa yenyewe.
Amen.
Hayo maumivu yatapigwa menyewe.
Amina.
Sema fire mara mbili tena.
Fire. Fire.
Eti wewe una pesa, unafikiri kumpa nabii pesa kwamba ndipo utafanikiwa? Never. Never. Hakuna. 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 Mungu anachokiangalia kwako ni kile ambacho kinaitwa uaminifu ndani yako wewe.
Amen. Amina.
Uwe mwaminifu kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe mwaminifu hata kwa kidogo.
Amina.
Uwe mwaminifu hata kama hujatendewa.
Amina.
Uwe mwaminifu hata kama shida yako haijasogezwa popote.
Amina.
Uwe mwaminifu.
Amen.
Sema power, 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 power. Sema fire, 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 fire. Mwambie jirani yako, kama hauna kazi utapokea kazi. Kama una maombi yako kwa Bwana utapokea maombi yako. Lakini jambo la kwanza, uwe mwaminifu kuanzia leo. Uaminifu sio mpaka utendewe. Hiyo pumzi ulionayo ni tendo kubwa. Ni wangapi ambao wamekufa? Ni wangapi wamepata ajali kwenye ajali uliyokuwepo? Ni wangapi wako hospitalini? Uwe mwaminifu. Wakati unasubiria majibu, uwe mwaminifu. Ibrahimu alikuwa mwaminifu, Na wakati anakuwa mwaminifu, alikuwa hajui mwisho wake ni nini. Haoni mwisho wa safari yake, haoni mwisho wa matokeo yake, haoni mwisho wa chochote. Akiangalia mbele haoni chochote, akiangalia nyuma haoni chochote. Lakini jambo alilofanya, aliamua kuwa mwaminifu hadi Mungu atakapofanya yeye kwa wakati wake.
Amina. Amen.
Hata mbele yako usione mwelekeo wa mwisho wa tatizo lako, wa mwisho wa jaribu lako, usiache kuwa mwaminifu.
Amen.
Huwezi jua Mungu waga anafanya mambo yake hata dakika za mwisho, ile lala salama kabisa. Unasikia moyo wako umechoka, unasikia akili imechoka, unasikia roho imefika mwisho. Ndio wakati Mungu anaibukia pale pale ambapo uliona kabisa haiwezekani, ambapo daktari aliona haiwezekani, ambapo mume aliona haiwezekani, ambapo baba mkwe aliona haiwezekani. Mungu anaamkia pale pale dakika za mwisho za majeruhi.
Amen.
Kwenye dakika za mwisho hakuna mtu anaamini kama leo ningekuwa smart, kama leo ningeweza kuhubiri maelfu ya watu, kama leo ningeweza kupata kibali machoni pa watu. Maana watu walikuwa wananiogopa kwa wizi nilionao, kwa ngumi nilizonazo, kwa bangi nilizovuta. Hey!
Amen.